Mwenye ako Western na anatoka Nyanza, sababu mumeleta hiyo vita, nyinyi ndio mumeanzisha, hawa watu wote watairiwe. Sasa makosa yangu gani mimi nilisema? Mnakuja inbox mnanitishia. Mimi wacha niwaambie nyinyi, sisi tutaenda na pesi yenyu. Mkitaka tukae kwa amani, tutakaa kwa amani. Mkitaka tukae kwa fujo, tutakaa kwa fujo. Sasa iko hivi. After sasa Meru tunarudi Homa Bay. Nataka nikwambie wewe mtu mwenye ushangi meno, wewe Peter Kaluma. Peter Kaluma, nataka nikwambie hivi. Tunarudi tena Homa Bay. Hizo vitisho zako naona umekuja, sasa umecelebrate ati venye watu walikatakatwa mapanga. So kulingana nao naona ni kitu mzuri. Mkiwa na Gladys Wanga, Gladys Wanga pako umeita press ya vijana maguni, ukawaambia walifanya kazi mzuri kuprotect Homa Bay. Tunataka tukuambie hivi, tunarudi na sisi Gladys Wanga, sisi kama Waluhya, sisi huwa hatuogopi wanawake. Kwa hivyo wewe hatuwezi kuogopa Gladys Wanga. Inaruhusiwa hata ukienda kwa Minister of Health inaruhusiwa. Ndugu zetu, mimi naona watu wakikatwa hiyo kitu eh? Ndio sasa tunaweza fikiria kwa pamoja, tufikirie kama watu wote vile wanafikiria. Sababu sasa if sasa hivi ndio itakuwa nyinyi mnafikiria, hamtaki maendeleo, mna hoteli zenyu mnachoma eh? Kwani hiyo hoteli ni ya Mluhya ama ya Mkikuyu? Sio hoteli ni ya Mjaluo mwenzenyu. Na wewe Gladys Wanga, mimi nashangaa sana ati William Ruto amefanya wewe mpaka unataka kuua ndugu zako Wajaluo wenzako. Bob Agro Orengo si ni Mjaluo eh? Huyu Babu Owino si ni Mjaluo? Lakini sasa juu ya pesa na pao umelewa mpaka unataka kuua Babu Owino. Kwa majina ni Patrick wa Nairobi, kijana kutoka Western Bungoma. Sasa mimi nimeona watu wengine mmeumwa. Nyinyi juzi tu Homa Bay kuna huyu aspirants women rep kutoka Bungoma mlimrep. Hiyo nyinyi hamuoni ni kitu. Kuna huyu mwingine kutoka Kwale mlimkata mapanga. Sasa mimi kukuja tu kwa media kusema tu na hiyo kitu inaruhusiwa. Hata ukienda huko kwa Ministry of Health hiyo kitu huwa watu wanapewa advice eh? Hii kitu inafaa tutairiwe. So mimi nikisema tu ndugu zetu kama mumeanza hii vita sababu nyinyi mnatuchokora Sifuna nia yenyu ilikuwa muue Sifuna. Mimi kutoa tu remarks vyenye nyinyi mlitoa remarks na mkafanya kusema tu nyinyi, tutasema huko Western, mtu yoyote mwenye ako Western na anatoka Nyanza, sababu mumeleta hiyo vita, nyinyi ndio mumeanzisha, hawa watu wote watairiwe. Sasa makosa yangu gani mimi nilisema mnakuja inbox mnanitishia. Mimi wacha niwaambie nyinyi, sisi tutaenda na pesi yenyu. Mkitaka tukae kwa amani, tutakaa kwa amani. Mkitaka tukae kwa fujo, tutakaa kwa fujo. Sasa iko hivi, after sasa Meru tunarudi Homa Bay. Nataka nikwambie wewe mtu mwenye ushangi meno, wewe Peter Kaluma. Peter Kaluma, nataka nikwambie hivi, tunarudi tena Homa Bay. Hizo vitisho zako naona umekuja, sasa umecelebrate ati venye watu walikatakatwa mapanga. So kulingana nao naona ni kitu mzuri. Mkiwa na Gladys Wanga, Gladys Wanga pako umeita press ya vijana maguni, ukawaambia walifanya kazi mzuri kuprotect Homa Bay. Tunataka tukuambie hivi, tunarudi na sisi Gladys Wanga, sisi kama Waluhya, sisi huwa hatuogopi wanawake. Kwa hivyo wewe hatuwezi kuogopa Gladys Wanga. Tunakuja Homa Bay na mimi nimepokea habari kutoka Homa Bay vyenye nilisema juzi, nasikia Gladys Wanga yeye huwa anachukua pesa za miradi zenye analobu kutoka kwa William Ruto Kasongo, anaonga hao vijana wadogo ndio wanamkula. So nataka nikwambie hivi, sisi wewe haribu pesa za watu wa huko sababu umewashika akili, badala wafanyie maendeleo unawapea mapanga badala ya maendeleo. Tunataka tukwambie hivi Gladys Wanga, si lazima tukungoje Western, tumekungoja tu hapa Nairobi. Ile siku tu utaapia tu kwa rari yoyote hapa Nairobi, Gladys Wanga utakimbia na utajua hujui. Wewe tunataka tukwambie hii Kenya sio ya huko, sio si Kenya sio yenyu, Kenya ni yetu sisi wote. Sababu sasa mimi nashangaa na kuna kitu mimi nimekaa nikasoma history kidogo. Raila Amolo Odinga alikufa, wacha mzee apumzike kwa amani, lakini mi naona ni kama kuna spirit alikuwa anawacha huko. Sababu sasa mi nimeshangaa ndugu zetu kutoka Luo Nyanza, nyinyi watu kwani hamtaki maendeleo kabisa? Yaani mumeamua tu mkae tu hivyo, kaunti zingine zinaendelea, enda Kiambu, enda Western, enda kila mahali, mpaka saa hii kwa Wasomali wameamuka kunaendelea. Lakini nyinyi ndugu zetu mnajigamba mko na treasury, mnajigamba mko na energy, lakini sasa hamtaki maendeleo. Sasa nyinyi mnachoma hoteli, hoteli hiyo imeandika nyinyi, hapo ndio mnafanya kazi, mnachoma, mnaharibu bridge. Hizo bridge ni pesa yenu. Sasa nataka niwaulize nyinyi ndugu zetu kutoka Nyanza, nyinyi hiyo ni akili ama ni ujinga? So ndio tunasema hivi, sababu sasa ukiangalia kama kaunti ya Bungoma ama Western kwa ujumla, hata nini ikue, hata 207 hakuna mtu mmoja ama hakuna anarchy ama mayhem yoyote ilikuwa Western. So nataka niwaambie hivi, mimi ndio mfikirie kama watu wote mfikirie, tufikirie kitu kimoja. Mimi nataka tu niwaambie hivi, na si kwa ubaya, sababu mimi hii si ati naongea kwa ubaya. Hii ni kitu inaruhusiwa, hata ukienda kwa Minister of Health inaruhusiwa. Ndugu zetu, mimi naona watu wakikatwa hiyo kitu, eh? Ndio sasa tunaweza fikiria kwa pamoja, tufikirie kama watu wote vile wanafikiria, sababu sasa if sasa hivi ndio itakuwa nyinyi mnafikiria, hamtaki maendeleo, mna hoteli zenyu mnachoma, eh? Kwani hiyo hoteli ni ya Mluya ama ya Mkikuyu? Sio hoteli ni ya Mjaluo mwenzenyu. Na wewe Gladys Wanga, mi nashangaa sana ati William Ruto amefanya wewe mpaka unataka kuua ndugu zako, Wajaluo wenzako. Bob Aggrey Orengo si ni Mjaluo, eh? Huyu Babu Owino si ni Mjaluo? Lakini sasa juu ya pesa na pao umelewa mpaka unataka kuua Babu Owino. Na mi nataka nikwambie hivi, Gladys Wanga, wewe 2027 unaenda nyumbani, sababu ule mwenye alikuwa deputy wako Magwanga, yeye ndio wa huko Homa Bay. Wewe tunajua wewe ni wa Kisumu. Ile kaunti ya Kisumu nimepotea intel ya kwamba kaunti ya Kisumu wewe umechukua vijana kutoka Kisumu ndio umepea kazi Homa Bay. Watu wa Homa Bay wenyewe wanateseka, na ule mwenye alikuwa deputy wako yeye ndio mwenyeji, yeye ndio mzaliwa wa Homa Bay. Kwa hivyo wewe ushajua wewe ni one term. Sasa unajaribu kufurahisha William Ruto ndiye aone wewe unatosha upewe ministry after election ya 2027 William Ruto akirudi, sababu umejaribu ya Kindiki imeshindikana. Sasa hapo ndio maona ukimbie, na tunataka tukwambie hivi, Gladys Wanga, Edo Ombe, usali uende kwa mganga, uende kwa Lucifer, wewe ni one term, na hata wewe na Kasongo nyinyi wote ni one term, sababu hii Kenya hatutakaa kama viongozi ni nyinyi ndio wenye muko na watu wanategemea nyinyi, basi hapa hakuna nchi. Na sisi tulisema siasa za chuki, siasa za kugonganisha watu, watu kupigana, hizo siasa hatuzitaki, zimepitwa na wakati katika taifa la Kenya. So namalizia nikisema hivi, Gladys Wanga umeleta chuki, na mimi wacha nikwambie, mimi nilikuwa nataka kitu kama hiyo ikuwe, eh? Mimi nilikuwa nataka kitu kama hiyo ikuwe. Hii ujinga yenye Wajaluo wamezoea kututumia sisi, tunatembea nao mpaka hata handshake ikifika watu wanapiga handshake, maendeleo inaenda huko kwao, sisi Waluo tunabaki nyuma. So umefanya vizuri Gladys Wanga, nilikuwa nataka hiyo fitina ingie, nilikuwa nataka hiyo chuki ingie baina ya Mjaluo na Mluya, alafu sasa ndio tuangaliane na nyinyi, na nyinyi mkituletea ujinga, my friend, tutawahamisha huko Western. Nataka niwaambie Western hamutakaa, tuta make sure mmetoka. Nyinyi mnatumiwa, vijana wenyu wanaenda gym, wanakuwa mabouncer, wakuwe maguni. Hawa wakale, huyu William Ruto mwenye anawatumia, imagine anachukua vijana kutoka Rift Valley wanaingia kwa forces, enda kwa jeshi, enda kwa polisi, enda kwa AP, wakale wamejaa huko, eh? Alafu sasa nyinyi mko hapo mnabeba mawe na rungu na panga. Sasa kati yao na nyinyi gani, nani ndio wajinga? Nataka niwaambie hivi my friend, ni mtumie akili, na mkitaka mtumie akili lazima tukue equal. Kukua equal ni hiyo kitu lazima ikatwe. Sasa ndio tu reason sisi wote kwa kauli moja na akili moja. Kwa hayo machache, asanteni sana.